Hey lovelies, kama ungependa kujua jinsi ya kuzipa nywele zako unyevu kwa usahihi kwa kutumia products zangu kutoka brand yangu ya The Afrothecary, basi angalia video hii toka mwanzo hadi mwisho.
So kwanza kabisa naanza na kupuliza nywele zangu maji, na sio nywele tu actually, naanza kupuliza maji haya kwenye ngozi ya kichwa, halafu ndo nakuja kufuatia pia kwenye nywele. Na kwa nini nafanya hivi kwenye ngozi? Kwa sababu kabla ya kufanya chochote na nywele, kabla ya kuzipa nywele unyevu, natumia pia fursa hii kurutubisha ngozi yangu. Na narutubishaje? Huwa napaka my hair growth serum. Yeah? Kwa hiyo huu ndio muda mwafaka wa mimi kupaka mafuta kwenye ngozi yangu ya kichwa. Na huwa napenda kufanya hivi hata siku ya kuosha. Naanza kwanza na kupaka mafuta kwenye ngozi kwa sababu naona kama vile nikianza na products au nikisha twist nywele na nini, inakuwa kwanza naishia kuvuruga twist zangu, lakini pia naona kama zile products zilizokuwa kwenye nywele zitaingia kwenye ngozi. Kwa hiyo it's a bit of control issue, lakini pia kupaka mafuta kwenye ngozi kunasaidia kufanya ngozi yako iwe laini, in the sense that hata ukiwa unapitisha kama ni kitana kupasua mistari na nini, inakuwa ni rahisi zaidi. Nywele zako huku chini kwenye mizizi pamoja na ngozi vinakuwa vimelainika kutokana na yale maji uliopulizia na pia yale mafuta uliopaka. So hapa nimepaka matone machache tu ya hair growth serum kote kwenye ngozi yangu ya kichwa na kumassage. Massaging ni muhimu sana kuhakikisha kwamba ile product inazama, inapenyeza kwenye vinyweleo vyako, inaenda kurutubisha vinyweleo vyako ili kukuza nywele zenye afya. So baada ya hapo nazifunga nywele zangu juu. Na kwa nini nafanya hivi? Mainly ili nisichanganye nywele, kwa sababu naona kama nikiziachia naweza nikamiss butu moja na nini. Kwa hiyo nachofanya kama kawaida, hii haijawahi kubadilika, na deal na nywele zangu zikiwa katika mafungu, na mafungu haya ni twist ambazo nimekuwa nikizivaa muda wote huo. So cha kwanza kabisa ninachofanya, product ya kwanza ninayotumia ni Flaxseed Okra Gel kutoka kwenye product line yangu, na hii gel ni nzuri mno kwa ajili ya kuzipa nywele zako unyevu. Pengine tuizungumzie kidogo, gel inafanya nini? Inajenga utando around nywele zako na kusababisha ule unyevu ukae muda mrefu zaidi kuliko ningetumia leave-in peke yake. Ingawa pia leave-in conditioner hii ambayo ni hatua ya pili inatengenezwa pia na gel ya bamia. Mojawapo ya viambata vilivyomo katika hii leave-in conditioner ni gel ya bamia, nayo mahususi kabisa kwa ajili ya kuzipa nywele zako unyevu at a deeper level. Ya unyevu ule unapenyeza ndani, lakini pia ile gel inajenga utando kusababisha ule unyevu ukae muda mrefu zaidi. Hatua ya tatu katika kuzipa nywele zangu unyevu ni kupaka my whipped hair butter. Hii whipped hair butter ina cocoa butter, mango butter, shea butter pamoja na mafuta kama castor oil, grapeseed oil na kuna conditioning waxes pia humo ndani ili kusaidia kusiliba ule unyevu. Kama umeshawahi kuchanganya maji na mafuta kwenye glasi, mafuta yana tabia ya kuelea juu ya maji, na hii ni concept ya kisayansi na ndio ambayo tunaitumia manaturalista. Wale waliotutangulia waligundua hichi kitu kwamba ukipaka bidhaa zako za kuzipa nywele zako unyevu, ni muhimu sana kupaka mafuta mazito, especially kwa nywele kinki kama za kwangu. Ni muhimu sana kupaka mafuta juu yake, mafuta kama mafuta. Mara nyingi huwa tunasema mafuta sisi, hata leave-in conditioner tunaita unapaka mafuta gani? Hapana, naongelea mafuta kama mafuta, na hizi butters ni mafuta mazito. So utapaka juu yake ili kusiliba ule unyevu ukae muda mrefu zaidi. So you can imagine mimi unyevu wangu unakaa muda mrefu kwa sababu kwanza natumia gels. Hizi gel zinazotokana na mimea zenyewe zinajulikana kama film forming humectants. Na kwa nini zinajulikana hivyo? Humectants tumezoea kwamba ni glycerin, hyaluronic acid, kuna panthenol, lakini hizi gel ni natural humectants kutokana kwanza na zile sukari sukari zilizokuwemo mle ndani. Kuna compound za sukari ambazo zinapatikana kwenye hizi gels. Lakini cha pili ni ule uwezo wa zile gels kukauka na kujenga utando around nywele yako, na ule utando unafanya yale maji yaliyoko kwenye ile gel, ule unyevu uliotokana na ile gel ukae ndani kwa muda mrefu zaidi. So you can imagine ile gel halafu umepaka your leave-in conditioner ambayo ina vile viambata vya kulainisha na kucondition nywele, halafu juu yake uje kupaka mafuta, ina maana unyevu unakaa muda mrefu zaidi. So hiyo ndio moisturizing routine yangu, hizo ndo hatua ambazo huwa nazifuata kuzipa nywele zangu unyevu, na unyevu huu unakaaga muda mrefu kwa kweli. So sometimes mi nategemea, unakuta saa nyingine nashindwa kuosha nywele zangu kwa wakati. Najitahidi sana, routine yangu inakuwa kila wiki mbili naosha nywele, lakini unakuta kuna wakati mwingine nashindwa.
Hivyo hii moisturizing routine inanisaidia sana kwa sababu unyevu unakaa muda mrefu, na hii ni kutokana na hizi bidhaa kwa kweli. Mimi naamini ili uone matokeo chanya katika rutini yoyote ya nywele, kuna mambo matatu makuu ya kuzingatia. Manne actually. Kwanza, jinsi unavyohandle nywele zako, yani technique. Cha pili, bidhaa unazotumia. Cha tatu, uwe na routine, Na cha nne, uwe unafanya hivi mara kwa mara kwa kuzingatia ile routine yako. Usifanye mara moja ukategemea utaona matokeo. Sasa tukirudi nyuma hapa, jinsi ninavyofanya hii moisturizing routine yangu, ukiangalia kwa upande wa technique, jinsi ninavyopaka zile products, jinsi ninavyozihandle nywele, style ninayofanya mwishoni, vyote hivyo vina nafasi kubwa sana ya kucheza katika kuhakikisha kwamba nywele zangu zinabaki na unyevu muda mrefu. Tukianza na hizi bidhaa, vile viambata ambavyo nimevitaja muhimu kabisa, nimevichagua mahususi kabisa nikizingatia kwamba nywele zetu huwa ni kavu, zina tabia ya kuwa kavu sana. Kwa hiyo nimechagua viambata ambavyo vitasaidia nywele zetu kuwa na unyevu kwa muda mrefu. Ukiacha hivyo, hivi viambata vinarutubisha nywele na kusaidia nywele zikue pia, okay? Lakini mbali na hayo, ukiangalia jinsi ninavyopaka hizi products, ya kwamba tunaanza na gel, alafu kuna kama ka formula fulani ukiangalia, alafu leave-in, alafu ile butter, nimeelezea yote hayo. Lakini tukija kwenye jinsi ambavyo nazihandle nywele, mnaona jinsi ambavyo napaka product zangu. Na focus sana kwenye ncha, kwa sababu ncha ndio sehemu yenye umri mkubwa zaidi kuliko sehemu nyingine yoyote kwenye nywele zako. Lakini pia sio tu kwamba kwa sababu hiyo basi nitapaka product kwenye ncha peke yake. La hasha. Napanda juu pia mpaka karibu na mizizi, mpaka kwenye mizizi huku chini kabisa, na hakikisha kwamba nywele zote zimepata product ya kutosha. Okay? Lakini ukiangalia pia jinsi ninavyozistyle nywele zangu, hizi twists hazivuti nywele, hazisababishi nywele zangu zikatike, na badala yake zinasaidia pia kwenye kuhifadhi unyevu, kwa sababu nywele zetu unapoziachia, nikisema nipake hizi products afu nikaziachia tu nywele, zitakauka haraka zaidi. Lakini kuziweka katika style kama hizi inazisaidia kuhifadhi ule unyevu muda mrefu zaidi. Mbali na hayo, kitu kingine ambacho nakifanya ambacho kinasaidia sana nywele zangu kukua kutokana na routine hii ya kuzipa unyevu ni jinsi ninavyofanya ncha zangu baada ya kumaliza kusokota twist. Kama ambavyo mmeona hii video nzima, kila nikifika mwisho wa twist yangu, kama vile naikunja alafu naizungusha, naweka kama kabantu knot, kadunguli fulani. Hiyo ni kwa sababu ncha zetu zinavogusagusa kwanza nguo, lakini pia tu tunavoziacha wazi zina tabia ya kujisokota, kwa sababu ndio asili ya nywele zetu. Zinapojisokota, kwa sababu ndio kwenye ncha, zina tabia ya kujenga vifundo. Vile vifundo huwa ndo mwisho wa siku vinapelekea nywele kuchanika, zinachanika, yani zinararuka. Kwa hiyo ndo tunaita split ends. Na zile split ends zinaposafiri, kadiri zinaposafiri kwenye urefu wa nywele, nywele yako inakatika kidogo kidogo kidogo. Ndio ile tunaona nywele hazikui, pamoja na kwamba unafanya vitu vingi kwa usahihi kabisa, lakini kwa sababu ncha zako bado hazipati ile care zinazotakiwa kupata, basi zinakatika kwa urahisi. Kwa hiyo kufanya hivi vibantu knots, ya vinasaidia kustretch zile ncha. Kwanza inasaidia zisijikunje zikafanya vile vifundo, sawa. Lakini cha pili inasaidia kuhifadhi unyevu kwenye hizo ncha pia, kwa sababu ncha zinahitaji unyevu kuliko sehemu nyingine yoyote ya nywele, kwa sababu zenyewe ndio chakavu kuliko sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo hii process yani inanisaidia kuona ule urefu wa nywele zangu, kwa sababu zinavyokuwa na hivi ninavyofanya inasaidia kuhifadhi ule urefu.
Kama una swali lolote, please comment hapo chini. Hii video imekuwa packed na information. Tafadhali kama una maswali niulize, lakini kama pia mnataka part 2 ya video, pengine mngependa nielezee kitu zaidi, niambieni vile vitu ambavyo mnataka nivielezee kwa kina. Lakini until next time, kama huja subscribe, please subscribe. Asanteni kwa wale subscribers wangu, and until next time, mkae salama. Mungu awabariki sana. Bye.